Lakini Petro mwenyewe aliyekabidhiwa funguo, haleluya, za mbinguni, na yeye aliyepewa kulijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Anasemaje katika waraka wa kwanza wa Petro 3:1-6? Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwako wasio walioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Ninapozungumza kujipamba kwa nje, nazungumza kujipamba kwa mwili, maana tulisoma habari ya nafsi, roho na mwili. Kujipamba kwenu, Mtume Petro mwenyewe anasema kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, haleluya, na kujitia madhahabu, Bwana Yesu asifiwe, na kuvalia mavazi, kusiwe kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bali mstari wa 4, kuwe utu wa moyoni usioonekana. Mtu wa moyoni ni nani? Ni roho na nafsi. Yaani nafsi yako iwe na urembo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ujipambe katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, uvumilivu, iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wanawake watakatifu walikuwepo, hawakujipamba kwa mapambo ya nje, kwa maana ya kusuka nywele hawakusuka, ina maana kuweka dhahabu si hawakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wala kuvaa nguo za namna ya mwilini hawakufanya hivyo, bali walijipamba kwa mapambo ya ndani moyoni yenye thamani yasiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tena yenye thamani mbele za Mungu. Jamani, moyo wa upole, uvumilivu, utii, utu wema, fadhila. Mwanamke amependeza namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndani ya makanisa hayo kuna upambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza hivi? Nataka wewe uweze kujua kanisa linaloitwa la Yesu, kanisa la Mungu, na dini za dunia hii. Utofautishe hivi viwili. Biblia imeweka wazi kuna dini za duniani, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, ambazo hizo zina mafundisho ya wanadamu na mapokeo yao ya baba zao. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Alafu kuna kanisa la Kristo ambalo lenyewe limejikita katika kuangalia ushuhuda wa Yesu Kristo pamoja na mafundisho ya mitume, full stop, pasipo kuongeza wala kupunguza neno. Msikilize Mtume Paulo, na katika hili ninataka niwaambie waraka wa Petro. Angalia waraka wa Petro umeandikwaje. Mtu mwingine anasema ndo hao jamani wameandikiwa tu watu wakati ule, watu wa kanisa lile. Angalia pale kwenye anasema waraka wa Mtume Petro kwa watu wote. Imeandikwa kabisa kwa watu wote, au wewe sio watu? Bwana Yesu asifiwe. Amekataza kwa watu wote msishuke nywele, kwa watu wote msivae madhahabu na mapambo mengine, kwa watu wote msivae manguo ya ajabu ajabu, kwa watu wote. Hajaandika kwa kanisa gani? Andika wewe, ansoma waraka wa Mtume Petro kwa watu wote na kwa kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe sio watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mafundisho yameshika nguvu sana ndani ya kanisa ambao ni dini. Watu wameacha kusoma neno, wamedharau.